This is BMTV online channel.
Mimi kwa majina naitwa Simeo Thomas Busia, diwani kata Nyamizeze. Leo nilikuwa na kikao changu cha ODC, lakini kikao kilikuwa cha dharura. Malengo yake ilikuwa ni mipango kazi ya ujenzi wa madarasa sekondari Mwaliga. Nashukuru kikao kimeenda vizuri, tumekubaliana na wajumbe wote na wataalamu wetu. Jumatatu watu wataanza kuinua misingi Mwaliga hapo. Na makubaliano yetu tulikubaliana madarasa ni matatu na vijiji tuna vijiji vitatu. Na kila kijiji waligawana darasa moja moja. Mwaliga darasa moja, Nyamizeze darasa moja na Kamwashi darasa moja. Mpaka hatua tulionayo hii tumekubaliana Jumatatu kila mtu akapate nafasi yake, msingi uanze, maboma yaanze kuinuliwa. Ndio ilikuwa dhumuni kuu la kikao hiki cha kamati ya ODC kata Nyamizeze.
Unashauri neno gani
Changamoto ni nyingi zimejitokeza kwenye kikao hiki, lakini kikubwa ni yale mimi nimeshauri maadili yatangulie mbele. Maadili, kiongozi yoyote ni lazima awe na maadili, lakini afuate protocol ya kikazi. Vile vile asimamie misingi. Wewe kama uliomba uongozi, na lazima ujue wajibu wako kwamba niliomba uongozi niwatumikie watu. Ndio jambo la msingi. Kwa mfano, kulikuwa na mwenyekiti mmoja ya kitongoji Kamwashi alikuwa ameandika barua ya kujiuzuru. Isipokuwa swala ambalo lilijitokeza kwamba walijibishana vibaya na watumishi wenzake. Lakini amekiri na amerudi na amekiri kwamba ataendelea kushikilia nafasi yake, na sisi tumemweleza asisubutu tena kutu challenge, na ni lazima awe smart na kazi yake ya kitongoji. Kiprotocol ya kikazi, mimi nadhani kila mtu ajue majukumu yake, hasa mtendaji wa kata, kwa sababu mtendaji wa kata ndo anasimamia watendaji wa vijiji. Sasa yeye wanapokuwa hawajawa tayari kufungua ofisi na sisi tunakimbizana na muda tukamilishe kama makubaliano tukubaliana katika ODC yetu hii, basi tunajua labda mtendaji wa kata ndo ana madhaifu. Lakini vile vile pakabainika mtendaji mmoja ambao ana utovu wa nidhamu, nadhani na tumeliongelea mpaka limefikia hatima yake. Na mimi kama kiongozi mkuu wa kata nilikuwa nimeshachukua maamuzi kwa mwenyekiti, kwa mtendaji wa kijiji cha Mwaliga ambaye alikuwa amechukua utovu wa nidhamu kweli kweli, lakini baada ya hapo imeonekana kwamba mtendaji wa kata atalishughulikia kama bosi wake. Changamoto ambazo zimetajwa, mtendaji wa kijiji Mwaliga huyu kwanza amekuwa hana maadili hasa ya kifedha, anachangisha fedha wananchi, anakula, anakuwa na madeni kwa wananchi wake wengine na mpaka anawatapeli. Ndio maana nilikuwa nimechukua hata jukumu la kuwapigia hata maaskari basi waje wamchukue, angalau tupate protocol vizuri na tupate mtendaji ambaye atakuwa na maadili ya kikazi, sio watendaji ambao hawana maadili ya kikazi kama huyu.
yake naambia?
Spidi, mimi niseme kwamba kwa kiongozi yoyote ambaye ni mtumishi wa kata hii ya Nyamizeze ambaye hawezi kwenda spidi ambayo tunaitaka sisi wana Nyamizeze kama diwani, basi ni vyema akaangalia nafasi kwamba anaweza kwenda labda akatupisha mara moja. Sisi tukazidi kupambana na wananchi wetu, makubaliano tunakubaliana. Lakini kiongozi yote ambaye atakuja yuko kinyume na sisi hata nafasi kwenye kata yetu.
Neno gani kwa wananchi wako kuhusiana na ukianza na swala la madarasa, lakini pia swala la maendeleo?
Neno langu kwa wananchi wetu wa kata Nyamizeze, wao watumaini kwamba mambo wamepata kiongozi wao kama diwani. Mimi Mheshimiwa Simeo Thomas Busia, kata Nyamizeze, niyo yaahidi yote watekeleze kuyapata kwa muda mwafaka. Hususan sasa hivi naona barabara zimekatika, nimetoa maelekezo kwa wenyeviti wangu wa serikali na wenyeviti wa vitongoji tukarabati barabara zetu ambazo zimekatika. Lakini vile vile madarasa haya kama nilivyosema, Jumatatu inaanza kuinuliwa misingi yote matatu kwa pamoja, angalau tuende na kasi yetu hii.
Kwenye swala la maendeleo naambia neno gani?
Aneno mimi nataka kuambia kata Nyamizeze, kwa kweli mimi waliponichagua niliwaahidi kwamba lazima wamepata mchapakazi, maendeleo sitarudi nyuma. Na watarajie chochote kama, yani watarajie maendeleo makubwa. Shule tutahakikisha yote imepamba, barabara zote zitapitika kwa muda mwafaka na hakuna kitakachoshindikana ndani ya kata hii.
Watu hawa wanahitaji eti mtendaji uandike barua, ndicho tulichozoea. Yale mazoea yalishapita na wakati. Tunafika mahali tunatakiwa tubadilike, tuendane na wakati. Tunatoka na analog tunaenda digitali, ndio digitali yenyewe. Ninapokupigia simu ni tumeonana na nimekusikia mahali ulipo. Sasa anaponiambia katika logic ya kawaida, yeye ana katibu, hana wajumbe, hana balozi. Namwambia alika kikao, anasema nitafutie kijiji jirani waje wanialikie kwangu. Unatambua mamlaka ulionayo?
Download application ya BMTV Tanzania.
Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.